Asante. Kwa majina naitwa Petro Pius Mchanga, ni kijana wa Kitanzania ambaye ni mzaliwa wa mkoani Mwanza. Pia ni mwigizaji katika taasisi ya Nyota Arts Group. Nje ya uigizaji, mimi ni mwalimu wa shule ya sekondari. Kwa hiyo nawafundisha watoto wa shule za sekondari. Nipo katika shule moja hapa mjini Dar es Salaam. Kilichonisukuma kuingia kwenye tasnia ya uigizaji ni msukumo wa ndani kwanza ambao nilikuwa nao toka nikiwa mdogo, toka enzi zile nipo shule nasoma, kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka chuo. Ilikuwa nikipata nafasi au ikitokea kwamba kuna kazi yoyote inayohitaji waigizaji, basi nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanajitokeza, na namshukuru Mungu nilikuwa nafanya vizuri kwa nafasi ambazo nilizokuwa napewa. Kile ambacho nilikiona katika msukumo wangu wa ndani kwamba naweza nikautumia kwa ajili ya kuigiza nafasi mbalimbali ili kuweza kupeleka ujumbe kwa jamii. Uliniuliza swali kuhusu kufahamu akaunti za mitandao ya kijamii za rafiki zangu. Hii ni kwa sababu ulikuwa umelenga katika hali nzima ya kukuza connection, kwa sababu unapokuwa msanii hauwezi ukawa umejitenga tu peke yako mpaka unapokuwa umetengeneza connection na watu wengine, maana yake kazi zako zinaweza zikaonekana kwa watu wengine kwa kuona vizuri na wakaweza kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Naigiza kwa sababu ya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni shauku na ile hamu iliyopo ndani yangu, kama ambavyo nilikwisha sema toka awali kwamba naona kabisa nina uwezo wa kufanya jambo fulani, na hii imejidhihirisha katika nafasi ambazo nilipewa kuweza kuigiza hapo mwanzo, kama nilivyokwisha eleza kwamba nilikuwa naweza kuvaa uhusika kiasi kwamba nikaonekana ni kama muhusika mwenyewe, kumbe sio. Na masuala ya uigizaji nimeanza muda mrefu, ni zaidi ya miaka 10 na kitu, lakini si katika ule uigizaji rasmi mimi nasema, kwa sababu nilikuwa naigiza tu kwenye majukwaa maalum kwa ajili ya shughuli maalum. Baada ya hapo nakaa natulia, lakini rasmi sasa nina kama mwaka mzima toka nimeanza kujishughulisha na shughuli za uigizaji. Hapa tu bado tupo kwenye maandalizi. Katika huu mwaka mzima bado sijafanya kwa sababu tupo kwenye maandalizi. Tunashukuru na tunaamini Mungu anaweza akatusaidia kwa mwaka huu, basi kazi inaweza ikatoka. Sababu kubwa ambayo imefanya kwa mwaka mzima tusiweze au nisiweze kuonekana kwenye sinema.